Una swali gani ndugu yangu?
Swali ni kuhusu Roho Mtakatifu.
Yeah.
Yesu akasema ndawaachia Roho Mtakatifu akuwe msaidizi.
Ni ukweli. Ndio.
Na mimi nauliza huyu Yesu, ukisoma Mwanzo, ukisoma Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Yohana 1:1.
Inasema Yes.
Kulikuwako na neno. Naye neno alikuweko kwa Mungu.
Yes.
Naye neno alikuwa Mungu.
Yes.
Yeah.
Hakuna mahali ambapo Yesu amekabatizwa akasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
Mathayo 3:17.
Yes. Sasa kama Yesu anasema ndawaachia Roho, kwani alikuwa wapi wakati Yesu alikuwa na hudumu?
Wakati Yep.
Yesu alikuwa na hudumu, Roho alikuwa wapi? Ndiposa Yesu anaondoka anasema nitawaachia Roho.
Roho wa Mungu alikuweko tu Mwanzo 1 mstari wake ni wa 2. Patie huyo akusomee. Alikuweko tu, hiyo ilikuwa ni ishara ya kujulisha ulimwengu ya kwamba Roho wa Mungu yupo. Si kwamba hakukuweko, ilikuweko tu tokea zamani. Kabla dunia haijaumbwa ilikuweko tu. Lakini pale ilikuwa ni ishara baada ya Yesu kubatizwa ndo Roho wa Mungu akaja juu yake kama hua, ikawa ni ishara. Unaona? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Ehe.
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso ya maji.
Ati nini? Ati nini? Hapo ni uumbaji, mpatie. Ilikuweko tu tokea zamani huko kabla hata Yesu hajapatizwa.
Yes.
Sasa wakati ilipokuja, wakati Yesu alipopatizwa, ilikuwa ni ishara. Unaona hata manabii wa zamani walikuweko na Roho wa Mungu. Nikuoneshe moja.
Nipe.
Saburi 55 7 na 8 Saburi. Hata Daudi alikuwa na Roho wa Mungu. 55:7 inasemaje?
57
55 9 na 10.
Inasema hivi.
Ama 10 na 11 ndio nzuri. Inasemaje?
Nimefika pale.
55 kitabu cha Zaburi 10 na 11.
Inasema hivi.
Inasemaje?
51:10 na 11.
Ehe.
Usinitenge na uso wako,
Sasa huyu ni Daudi anasema, Bwana usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu Haya, umpatie.
wala Roho yako Mtakatifu, usiniondolee.
Hapo Yesu alikuwa
Wakati wa Daudi. Sinasikia alikuwa mbinguni ama alikuwa wapi?
Alikuweko zamani, lakini wakati yenye alibatizwa Yesu hapa hakuwa akibatizwa. Lakini manabii wa zamani walikuweko na Roho wa Mungu tokea zamani.
Sasa mimi nauliza hivi, wakati Yesu anafanya kazi hakuwa na Roho ama alikuwa alifanyaje kazi?
Ili afanye kazi kwanza alijazwa Roho Mtakatifu, Mathayo 3. Hakufanya kazi kama hajapokea Roho. 3 mstari wake ni wa 17.
3:17 kitabu cha Mathayo.
Hapo ndio alianzia kazi yake. Inasemaje?
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema.
Sasa huyu ni baada ya kubatizwa, hajaanza kazi, alibatizwa. Ehe.
Huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayopendezwa naye.
Huyu ni mwanangu Ehe. Ndio.
Inaendelea kusema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Sasa Yesu alipokwisha kubatizwa, akatoka ndani ya maji,
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, Hua.
mbingu ikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama nini? Ilikuwa tu ni ishara, umpatie. Wakati yenye alibatizwa ndo Roho ikashuka, si kwamba haikukuwa, ilikuwa. Sasa wakati aliposhukwa ilikuwa ni ishara wale wote ambao wataenda kuhubiri Injili lazima wapokee Roho Mtakatifu. Ndio unaona Yesu aliwaambia mitume, kwanza mjazwe ndio muende, msiende kama mtajazwa. Hata uko tayari ujazwe?
Ha?
Uko tayari?
Si umesema receive ni mbaya ama umesemaje?
Nini hiyo?
Umehubiri hapa kwamba receive.
Sasa ukireceive na uanguke, unaona sasa nikikwambia receive na uanguke, hiyo ni ya shetani, Marko 3:11. Sasa ya Mungu ni ya kusimamisha, si kuangusha watu. Unaona eh? Kuna ya Mungu na kuna ya shetani. Ukiona mtu amekwambia pokea, ukaanguka chini, hiyo ni ya shetani. Wewe umeanguka?
Bado.
Hujaanguka? Ni basi hujaenda huko.
Huwezi anguka. So mimi nauliza swali la mwisho.
Nauliza.
Sasa wakati Yesu anasema na nitawaachia Roho. Yaani Yesu alikuwa anatuachia Roho na ili hali alikuwa anafanya kazi na Roho.
Sasa aliposema nitawaachia, kitu cha kwanza ulimwengu wote hauna Roho wa Mungu. Sawa eh? Kuna watu ambao wana Roho wa Mungu na kuna wenye hawana. Sasa wale ambao wanawaachia Roho wa Mungu ni wale ambao watatii. Matendo ya Mitume 5:28, 32. Wale ambao watatii ndio Yesu aliwaambia ninawaachia. Lakini ukikataa kutii uwezi. Soma andiko inasemaje?
5:32.
5:32, kitabu cha Matendo.
Sasa hao ndio Yesu aliwaachia.
Na sisi tu mashahidi ya mambo haya
Sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mwenyezi Mungu.
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Kumbe wale wote ambao watamtii wote watapotea nini?
Roho Mtakatifu.
Lakini wenye watakataa kumtii hawatapotea nini?
Roho Mtakatifu.
Ndio unaona Yesu akasema sitawaacha nyinyi yatima, bali nitawapatia Roho Mtakatifu kwa sababu walitii. Hivyo tu. Hata wewe ukitii basi unajaza Roho wa Mungu. Uko tayari? Haya, mpatie microphone.
Niko sawa, mimi niko sawa bwana.
Uko tayari? Ulibatizwa wewe?
Ah, eh?
Umebatizwa?
Ah, niko chonjo.
Anauliza kidogo tu, umebatizwa?
Ah, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa aje? Umebatizwa?
Niko sawa ndugu yangu.
Aje, uko sawa aje?
Niko sawa.
Swali tu.
Endelea na injili, endelea na injili ndugu.
Kwa nini unakataa kusema hujabatizwa ama umebatizwa? Unaficha nini? Haya, basi ubarikiwe sana. Haya, basi labda kama kuna mwingine basi. Labda kama kuna mwingine mwenye ako na swali, alafu tuweze kupata wimbo, alafu tuweze kuingia kwenye kipindi cha unabii. Haya. Basi kama hakuna, wacha tupate wimbo.
Tufanye kuanzia tufanye dhambi.
Bado na leo hakuna dhambi hapa.
Kuna dhambi bado. Mimi niko na sauti. Mimi niko nayo. Inataka dakika 30 na kata. Hapa tutarudi tu pole pole. Huko jaribu kuchezesha huko.
Hiyo.
Tumie hii.
Hapo.
1 2 my testing. Basi ni wakati mwingine mwema ambapo tunazidi kushukuru Mungu kuweza kuwa nanyi katika maeneo haya. Tuliweza kuahidi ya kwamba tutakuwa tunakuja tunafanya injili, hata kama itakuwa ni kwa siku tatu, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo tunawakaribisha katika kipindi cha unabii. Nasimama hapa niko na picha ambayo ndioweza kufundisha ya ambayo mambo ambayo manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa, mambo ya ajabu, mambo ambayo ni siri ambayo Mungu alifunua kwa watumishi wake.
Na picha hii ambayo ziko hapa ndio tutaweza kutumia katika kufundisha. Mungu ameturuhusu kuchora picha hizi na tuweze kutembea nayo. Ukisoma kitabu cha Habakuku 2:2, Mungu anasema chora hizi jozi. Hebu soma usikie. Kitabu cha Habakuku 2:2. Mungu anasema iweze kuchorwa hizi picha. Wakati ndio kumebadilika sana, watu wengi hawajifunzi prophecy, yaani unabii wa Biblia, kwa sababu unabii ndio inaelezea mahali matukio ambayo tuko na mahali ambapo tumefika. Na tukisoma tu kwa Biblia utaelewa. Hata kuna wengine wamekufa moyo, wanasema mambo haya tutasomea mbinguni, hatuwezi, hatuelewi. Niona hata wasomi unabii. Soma nasemaje? Habakuku 2:2.
Inasema,
Sasa tuweze kuingia mahali tulifika jana. Soma inasemaje?
Bwana akaniambia, Bwana akajibu akasema, iandike jozi, uifanye iwe wazi sana
Sasa Bwana akamwambia, akajibu nini? Ehe. Atuandike hii jozi, uifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asamae
katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji.
Kwa hivyo anasema jozi ni maono. Yaani Mungu alipokuwa akitumia manabii, wengine walikuwa wanalala na Mungu anakuja kwa jozi, anatumia mifano. Kwa ukisoma kitabu cha Hosea 12, ati ameongea na manabii kupitia kwa mifano. Unakuta wanaonyeshwa simba kama hizi ambazo tumechora, anaonyeshwa sanamu kubwa. Hebu soma katika kitabu cha Hosea 12 mstari wake wa 8.
Tena nimenena nao manabii 12:10.
Sasa sikia njia ambayo Mungu alikuwa anatumia kuongea kwa manabii.
Tena nimenena nao manabii,
Sasa Mungu ametumia kwa hawa manabii, ati ameongea kupitia kwa maono.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
Kwa hivyo kwa utumishi wa manabii ati Mungu ametumia nini?
nimetumia mifano. Mifano.
Ndio unaona tuna mifano hapa ambayo tunaona hapa. Kuna mifano ya kwanza tunaona simba. Mungu katika akaona tena dubu. Akaona mnyama mwingine chui. Akaona mnyama mwingine wa kutisha. Akaona mnyama alikuwa tofauti na wengine. Hii ni Ufunuo 13, na akaona mnyama mwingine akitoka katika nchi. Yaani alikuwa anatumia mifano. Na jana tuliweza kuona wafalme wanne ambao waliingia duniani. Wafalme ambao waliingia dunia ndio wamefananishwa na hao wanyama wakubwa ambao umeweza kuona ni wanne. Na hao wanyama tunaambia kwamba ni ufalme. Jana tukaona ya kwamba ufalme wa kwanza kutawala dunia nzima ilikuwa ni ufalme wa Nebukadneza ambao ilikuwa ni Babylon. Niona huyu mnyama alifananishwa na simba. Nebukadneza alikuwa mkali, alikuwa akitoa amri, alikuwa ni mfalme mwenye hasira. Wale ambao walikatana na yeye waliweza kuuawa kwa njia ya ajabu. Hii ni ufalme wa Nebukadneza. Nebukadneza ndio alitengeneza sanamu kubwa, akaambia kina Danieli, Meshaki na Abednego waweze kusujudu pale katika Dura. Akatoa sheria, mtu yoyote mwenye atakataa kusujudu hiyo sanamu ashikwe na atupwe kwa moto. Hapa ndio vijana walisimama wanne, wakatetea imani, wakasimamisha imani, wakakatana na ufalme huu ambao ni ufalme katili. Mapao haya, ufalme huu haukukaa sana. Ufalme huu haukukaa sana, na ingawaje Nebukadneza alikuwa na moyo wa Mungu wa mwanadamu, lakini akabadilika akapatiwa moyo wa mnyama. Mungu akampeleka huko nyikani miaka 7. Hii ufalme wa Nebukadneza. Ufalme ambao ulifuatia inaitwa ufalme wa Wamedi na Wajemi. Ndio wamefananishwa na hii dubu, ambao dubu alikuwa na mifupa mitatu mdomo yake, ukiona kwa mbali. Na dubu hapatikani Afrika. Hawa ni Wamedi na Wajemi. Wajemi walikuwa na nguvu. Niona hii mnyama ameinuliwa mmoja. Wajemi walikuwa na nguvu kuliko Wajemi. Wajemi walikuwa na nguvu kuliko Wamedi. Wakatawala dunia mzima kwa nguvu, wakaweka sheria. Na hii ufalme ilikuwa ni mbaya sana. Iliwacha tabia ya watu kuabudiwa. Watu wanataka sifa. Dario alisema watu wamwabudu siku 30. Ukisoma kitabu cha Danieli 5. Akasema siku 30 watu waweze kuniabudu. Ndio ule Danieli bado akakataa, akatupwa kwenye simba. Danieli huyu, hii ufalme. Baadaye sasa wakaingia hawa ambao ni Wayunani, Greeks, wakatawala dunia nzima. Na hawa Greeks walipotawala, tunaambia walishika dunia mzima kuanzia mwaka wa 303 BC kuendelea, Wakaenda mpaka mwaka 168 BC. Hii ufalme hawakukaa sana, lakini hii ufalme iliongozwa na kijana mwenye alikuwa anaitwa Alexander the Great. Alexander the Great alikuwa ni kijana, alikuwa anapenda pombe na wanawake. Ufalme wake haukukaa. Hebu soma kitabu cha Hosea 14 ile mstari wa 11. Mungu alikataa, kama wewe ni mfalme usikunywe pombe na usijiingishe kwa wanawake, uwe na akili mzuri ya kuongoza watu. Lakini hii ufalme, huyu kijana alikuwa ni kijana hodari, ndio ilifananishwa na chui na ufalme wake ukagawanyika. Niona hapa kuna majemedari wanne walitokea kwa nchi moja, niona wamegawanyika. Hii mnyama ako na vitu, chui ako na vichwa nne. Hao ni majemedari wanne walitokea. Mapawa, huyu ufalme wa huyu kijana haikukaa sana, haikukaa sana hii ufalme. Huyu kijana hakuweza kutawala kwa muda mrefu, alitawala miaka michache sana, aliishi miaka 32. Huyu ufalme huu kijana Alexander the Great. Lakini hii ufalme ni watu ambao walikuwa wanataka hekima. Soma kwanza andiko inasemaje? Mungu alikataza.
Inasema Hosea 4:11, uzinzi na divai na divai mpya huondoa ufahamu za wanadamu.
Ndio. Ehe. Ati uzinzi na divai na divai mpya Ati uondoa nini?
Ufahamu za wanadamu.
Kama unapenda divai na uzinzi inatoa ufahamu. Hauwezi kuwa na high capacity of thinking. Hautafikiria na hautashika mambo mengi. Ndio Mungu alikuwa amekataa divai na akakataa wanawake. Wale wafalme ambao waliongoza vizuri waliweza kusimama kama huyu wa Medi na Wajemi, Dario alikaa sana. Tunaona ya kwamba hii ufalme ikaangushwa. Hao ndio walituletea Biblia duniani. Wakatafsiri Biblia kutoka kwa Ibrania, wakaleta kwa Kiyunani, ikaleta kwa Kiingereza. Ufalme huu. Na nikasema wakaleta elimu dunia, wakaingisha dunia hii elimu mbaya. Elimu ya kusema ya kwamba mwanadamu alikuwa ni monkey, mwanadamu alikuwa ni nugu. Bado inasomwa mpaka saa hizi. Akaanza kumkika katika na akaendelea. Sasa tukaingia katika ufalme wa nne ambao leo ndio tuko. Ufalme ambao ni wa ajabu kabisa, wa kutisha. Hii ndio ufalme ambao leo tutaangalia kidogo jinsi iliweza kufanya katika jana tuliweza kuguzia. Ufalme huu wa Rumi walichukua usukani mwaka 168 BC kabla ya Kristo kuzaliwa na wakatawala dunia wakaenda mpaka 476. Hii ufalme wa Rumi. Warumi walikuwa wanaua watu kimwili. Hii ufalme na iliongozwa, tunaambia kwamba Maherodia hao ndio wanaongoza ufalme huu wa Kirumi. Ufalme huu wa Kirumi tunaambia kwamba hawa ndio waliangamiza mitume wote. Hii ufalme Yesu alipozaliwa, hii ufalme ndio ilikuwa inatawala dunia. Na ufalme huu ulipokuwa ukitawala dunia, watu wote walikuwa chini ya hii ufalme. Na tunaambiwa na maandiko vizuri sana, hii ufalme ikatawala na ikapata nguvu na ikakanyaga dunia nzima. Ndio unaona katika hii sanamu hii ni dhahabu, fedha, shaba, alafu chuma. Hii chuma ndio Warumi. Baadaye hii sanamu ya mnyama hapa kuna inchi 10 ziliingilia udongo na chuma, lakini haiwezi kushikana. Zikakuja zikamaliza Warumi nguvu. Inchi 10 ziliingia duniani yenye nguvu kabisa, zikisema kitu inakuwa hivyo. Nchi kama England, nchi kama Spain na nchi nyingi za Europa huko Ulaya, wakatuachia utamaduni Kenya. Leo Kenya mliongozwa na England, ndio mnajifunza Kiingereza. Hiyo ni lugha ya ukoloni. Mliachiwa na hizi nchi ambazo zilitawala dunia, walitoa Warumi. Lakini Mrumi hakuweza kuisha kwa sababu hapa kadogo kalikuwa kamemea na ika kakinywa pembe 10. Hii ufalme wa Rumi ikatoa nchi tatu ambazo zilikuwa na Ukristo, nchi ambazo zilikuwa zinakataa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu soma kitabu cha Danieli 7 mstari wake wa 7. Danieli 7:7 inasema ya kwamba zile pembe 10, hii ufalme ikaingia na ikandoa nchi tatu, nchi tatu zikang'olewa kabisa. Nchi tatu ikaweza kuondoa nchi tatu, yani nchi tatu zikaweza kuondolewa na hii ufalme. Ikazuka falme nyingine hapa, ilikuwa na kinywa lakini haina masikio, hakuna wakati tasikia. Hebu soma uweze kusikia. Uweze kusikia sasa jinsi ilifanya dunia Na mambo ambayo ileta duniani. Hii ndio sasa ufalme ambao inaitwa upapa. Hii ni pagan Rome na hii ni upapa. Yaani sasa ikaingia pembe kaingine na kakaanza kuongea maneno makubwa hata kumtukana Mungu. Na hapa sasa ndio jana tukaona ya kwamba tukapata hapa kuna hii mnyama sasa mwanamke akakalia huyu mnyama. Sasa safari ikaendelea sasa. Sasa hapa walikuwa na watu kiroho, walikuwa na wao kimwili, sasa hapa ni kuwa kiroho. Akaingia ndani ya kanisa chwa, watu wa kanisa hawakujua. Akasema tuweze kufuata hawa watu. Njia pekee ambayo tunaweza kufanya ni tuweze kujifanya kwamba sisi ni watu waongofu. Lakini wakakuja na njia ya kwanza, wawe watu wa kanisa na wakuwe serikali. Hii ni serikali ikajibadilisha na ikachukua kanisa. Sasa kanisa ndio wanaendesha hii mnyama saa hii. Huyu mnyama serikali, hii ni serikali na hii ni kanisa. Saa hizi serikali inaongozwa na huyu mwanamke. Nitakuelezea. Ndio saa hizi vita ambayo inaendelea huko sehemu za wilaya ambayo ni kati ya Palestine na hawa Israeli. Bado hajaongea. Lakini mwenye anaendesha hiyo ufalme ni hii. Anapanga mipango yake kwa siri. Hajaongea. Hajaongea, akiongea kesho vita inaisha. Mpaka kwanza matakwa yake iweze kutimizwa. Na nakuelezea leo. Soma kwanza hiyo andiko inasemaje. Sasa usikie jinsi waliondoa nchi tatu ambao ni Osrogol, Veruli na nchi nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Heruli. Nchi tatu ambao msikii leo. Mnasikia Spain, mnasikia Portugal, mnasikia England, mnasikia Germany, mnasikia hizo nchi kubwa kubwa ambazo zinaitwa G7. Lakini leo nchi tatu ziling'olewa ambazo zilikuwa zinampinga huyu mpinga Kristo. Soma inasemaje?
Inasema,
Danieli 7:7 sasa.
nikaangalia sana pembe zake,
Sasa Danieli akaangalia hizi pembe akaona nini?
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Sasa pembe nyingine ikazuka kati yao ndiaka.
naye ilikuwa ndogo,
Atio pembe kalikuwa kadogo,
ambaye mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
ambao mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza.
ziling'olewa kabisa.
Kwa hivyo pembe inaashiria ufalme, falme.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Ndiyo. Kwa hivyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
atio kinywa kilikuwa kinena maneno makuu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliweza kuona hizi pembe 10, lakini pembe tatu zikang'olewa. Nikasema pembe inaakilisha falme. Nchi tatu zikang'olewa, ambao ni nchi ya Esrogol, Heruli na Fandas zikang'olewa na hii falme mwaka wa 538. Akang'oa nchi tatu ambazo zilikuwa zinakataa na mafundisho yake. Walikataa mafundisho yake ya kuwa watu kiroho, wakaangamiza. Wakitaka kuangamiza nchi yoyote wanaangamiza, watakuwekelea mambo wakitaka kuangamiza. Sasa tunaona ya kwamba wakabadilisha techniques, wakakuja sasa wakaingia na wakatafuta mwanamke. Sasa huyu, hii ni serikali. Hebu soma andiko sasa tusikie sasa. Wakabadilisha mbinu. Shetani akabadilisha mbinu, akaona akiwa watu wa Mungu wanazidi kuongezeka. Sasa afanyaje? Sasa achia wakae kimwili, lakini kiroho wameuawa. Ndio leo wafungwa wengi wako kanisani. Yaani jela ambayo imefunga watu ni kanisa. Leo afadhali mwenye ako jela aliua na akaiba ako jela ya kimwili kuliko jela ya kanisa. Kwa sababu Yesu alipokuja ya kwanza alihubiri kwanza watu wenye wako kanisani wamefungwa jela. Hebu soma hiyo andiko kitabu cha Marko, kitabu cha Luka 4:17. Anasema Roho wa Bwana juu yangu kwa sababu amenituma kufundisha kuachwa huru waliofungwa. Kwa hivyo watu wenye wamefungwa kwanza amebadilisha mbinu na akaingia kanisani. Na ndio tukaona akalete kuongea kwa roho. Tumejifunza saa hii. Ati akatengeneza kitu ambayo inaitwa Bible School ama theology, yenye wachungaji wote wakitaka kufuzu waende huko na waeke certificate kwa mfuko na wakuje wafungue kanisa. Somo inasemaje hiyo kitandiko?
Luka 4 mstari wake wa 17.
Sasa Yesu anasema ati kanisa la Kiyahudi ilikuwa watu walikuwa wamefungwa. Somo inasemaje?
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapatiwa chuo cha nabii Isaia.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipokuwa imeandikwa,
Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu, Hiyo ni kitu ya kwanza.
Roho ya Bwana i juu yangu,
Roho ya Bwana hii juu yangu, amenitia mafuta.
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema,
Kwanza maskini habari njema, ametumwa
amenituma kuwatangazia wafungwa
ati kuwatangazia wafungwa, na saa yako ndani ya kanisa.
kufunguliwa kwao.
Ati ametumwa kuwafungua wafungwa ambao wamefungwa na dini. Kwa hivyo sasa hii aliingia akakuja kwa siri na akatengeneza sasa gari ya kutembea inaitwa the beast, mnyama. Sasa hii ufalme wa nne, kwa nini jana tukaona kwamba huyu mnyama mwanamke ako juu ya mnyama, na nikaguzia kidogo, tukasoma Danieli 7, Danieli 7, barikiwa. Danieli 7 mstari wake wa 17 inasema mnyama ni ufalme, mwanamke ni kanisa. Mwanamke kwa unabii ni kanisa. Andiko gani? Waefeso 5:26, Wakorintho wa pili 11 mstari wa 2. Ukisoma Yeremia 6 mstari wa 2 inasema mwanamke amefananishwa na kanisa. Kwa hivyo ukisikia kwa Biblia kwa unabii mwanamke, ujue Mungu anaongelea juu ya kanisa. Ndio unaona kuna wanawake wawili tu ndani ya Biblia, kuanzia Genesis mpaka Revelation. Mwanamke wa Ufunuo 12, mwanamke wa Ufunuo 17. Mwanamke wa Ufunuo 12 ni kanisa la Mungu la kweli. Ufunuo 17 hii ndio inaitwa Babylon. Yaani hii ndio imechanganya dunia. Sasa tukaona jana hii ni serikali na hii ni kanisa. Sasa tuone sasa, hawa ni Warumi. Sasa wakasema tuingie sasa ndani ya kanisa na tuweze kushikana na hii mama. Kwa hivyo hii ni kanisa na hii ni serikali na kanisa. Na hapa huyu mwanamke alikuwa jana na kikombe. Yaani nikasema nitakuja kuelezea. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 17:10 mstari wake wa 3. Sasa sikiza hii picha, angalia hii picha. Kwa sababu unaweza kuwa umeenda kanisa miaka nyingi lakini hujaisikia mambo kama haya, na labda hautaweza kusikia kwa sababu siku ya leo ukienda kanisani unakuta picha ya pasta na bibi yake iko kwa mlango ya kanisa, wameshikana hivi. Mimi nilikuwa najua kwa nyumba ya mtu ndio anaweka picha yake na bwana yake. Nikashangaa ambayo kwa kanisa leo inawekwa. Nikajua hii sio kanisa la Mungu, hii ni biashara ya mtu. Ama hii ni business ya mtu, not church. Na akaandika church. Na watu wanaingia na wanaona kweli picha ya pasta na bibi yake. Sasa swali inakuja, wanafanya nini kwa mlango wa kanisa? Wawezi pata na picha kama hizi. Wawezi pata hiyo. Somo inasemaje? Sasa sikiza mwanamke sasa.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Sasa Yohana akachukuliwa na Roho mpaka jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Sasa ndio huyo mwanamke ameketi kwa mnyama ambao ni mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ati amejaa majina ya nini?
makufuru, makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Amejaa majina ya nini? Endelea. Naona alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
Mwanamke huyu alikuwa na nguo kwanza, nguo yake ilikuwa na zambarau na nguo nyekundu.
amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Ndiyo. Alikuwa na kikombe cha.
Dhahabu mikononi mwake.
Kwa hivyo alipochukuliwa na Roho mpaka jangwani, jangwani hakuna kajinamea. Hapa usifikirie kuna Holy Spirit. Holy Spirit huwezi pata kwa hapa, kwa sababu ni jangwani. Sasa alipochukuliwa, tunaambiwa na maandiko aliona mnyama mwekundu. Wekundu jana nikasema hii ni dhambi. Hii ufalme, hii serikali imefanya dhambi nyingi. Serikali ambayo imefanya dhambi nyingi ni Warumi. Hawa ndio wameua watu karibu wote wa Mungu. Hii Warumi hawakukufa na homa ama malaria. Hawa mitume wote waliuawa na hii ufalme. Watoto kuanzia hii ufalme ni mbaya, imeua watoto, ikaua manabii, ikaua mitume, mpaka ikamalizia na Kristo. Hii ufalme wa Rumi. Ndio ya kwamba inasemekana ya kwamba ni nyekundu. Wekundu ni dhambi. Walianza kuangamiza watu wengi sana. Watoto kuanzia miaka 2 kurudi chini, hii ufalme iliua. Ikasema kukatokea rama kilio, watoto wadogo wakiuawa wakitafuta Yesu, lakini Yesu alikuja Afrika. Sasa hii ufalme tunaambia ya kwamba hii ni nchi 7 ambazo ziko na nguvu duniani, ndio zinashikilia dunia ya leo saa hii. Wakitaka kuharibu uchumi, wanaweza haribu uchumi, muenda miguuni mwao. Wakitaka kila mtu akuwe na deni, wanakufanya ukuwe na deni, ukuwe mtumwa wao. Hawa ndio wanatawala dunia.
Na akitaka nyinyi wote mshikwe na homa, mtashikwa na homa, kwa sababu wao wana control dunia saa hii. Ndio unasikia rais yeyote mwenye anachaguliwa lazima hizi nchi zikubali, na hakuna mwenye anaongea. Hizo nchi saba zikiongea hakuna mwenye anapinga. Na hii ndio tunaambia ya kwamba inatawala dunia. Ndio juzi walisema watu wote wadunge shindano ya corona. Kama ulijua kwamba ulidunga shindano ya corona, hii ilitokana na hawa sasa. Mimi nilikataa. Sijui kama wewe ulikubali. Mimi nilikataa. Nilikataa. Kwa hivyo hizi nchi ndio zina control dunia na ndio zinaleta mambo katika ulimwengu. Hata sheria zitatoka kwao. Sasa wakatengeneza kanisa. Na hii kanisa inajifanya inatoa ukuhani. Mwanamke huyu alikuwa amevikwa nguo ya zambarau na nguo nyekundu. Nguo nyekundu na nguo ya zambarau zilikuwa zinatumika katika hekalu. Jana tuliona. Na nguo nyekundu inaashiria damu ya Kristo, zambarau ni ufalme wa Kristo. Buluu inakukumbusha sheria za Mungu. Makuhani waliambiwa wafae, lakini hawajavaa buluu. Na tukaambia ya kwamba sasa hii system yani Warumi, na tunakaambia ya kwamba wako na majina ya makufuru. Sasa tunaingia kwa Biblia. Kukufuru ni kufanya nini? Kwa sababu ni mtu kuchukua cheo ya Mungu. Ni mwanadamu ambao anakaa katika nyumba ya Mungu akijifanya yeye Mungu. Ni nani? Kwanza turudi kwa Biblia. Jina ya Mungu ni gani? Sasa sikiza kwa Biblia. Jina ya Mungu ni gani? Kwa sababu hii ufalme inakufuru. Kitabu cha Yohana 17 mstari wako 11. Sasa sikiza sasa. Hapa sasa ndio kuna mambo. Soma nasemaje?
Inasema Yohana 17 Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. 11. Sasa Yesu anasema wala mimi simo ulimwenguni, lakini hao wako ulimwenguni, Nami naja kwako.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu.
Ati kuna mtu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Yesu alikuwa anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Kwa hivyo Baba Mtakatifu hapatikani duniani. Baba Mtakatifu ako wapi?
Mbinguni.
Lakini saa hizi kuna mwanadamu amekaa katika hekalu, kanisa, anajiita Baba Mtakatifu. Mungu alikataa ni makufuru. Kwa hivyo hii ni kanisa na iko na utajiri mwingi sana. Ndio unaona huyu mwanamke alikuwa amepangwa dhahabu na fedha.